Eh? Everywhere is hole hole, everywhere inatoa hewa hewa hewa. Hapo ndio mmetushinda tabia. Sisi wakongwe tulikulwa kuma peke yake, hakuna kutembelea mkundu. The difference between us, our generation na nyinyi, mnakulwa mpaka mkundu. Hmm? Alafu watoto vijana, hizi tabia zikuanga guys, my time. Ati unaona mtoto kijana amefurahi ati anafiriwa mko. By the way, before we go ahead with this story, mumeona Mwiti? Kumbe Mwiti ukula na mkundu. We vile amedara hizo mashavu, yaani mtu anapewa hapa universe kwenda kutomba wanaume wenzake. Nimeshtuka. Hey! Mwiti anafiriwa na Waarabu Mombasani. Nani alizumu Mwiti? Yo, ebu kaini ya nani? Ambieni Big Chiatha atuunveilie kuma mpya. Sasa Nyako, poa. Ebu you come for my birthday guys. Guys, ebu mnizumu vizuri. Nimevaa apron. Ati kuna wengine wanania, umevaa apron. Nimevaa napkin. Kwani ni kesho? Nimevaa napkin. Na ni designer. Alafu unavalia ngolova. Kwani ni kesho? Bora mimi na kama juu. Bora sivai nguo za Crippling, nguo za 3500 Kenya shillings. Hiyo ni nguo ya $20. Nijikute navaa nguo ya $20. Unajiona vile umevaa Crippling nafanya tiacha tiacha. Nijikute. Do I look like a $20 girl? Come on. The most expensive clothes in Kenya 3500. Na tunaongea bei ni ya kuongea. Usiniweke kwa hiyo klasi yenu please. My clothes are bought in euros. Hii napkin yangu it is in euros my dear. Euros. Hata t-shirt. Zoom. I don't buy crippling. Mtu amekazana hapa akodhe, akodhe, akodhe. Si ukamlambe mkundu. Umeona akodhe hapa? Enda ukamlambe mkundu. Umemwona hapa? Enda ushtuliwe na huko. Sisi tunaishi Europe. Hatushtuki na watu wanaishi Kenya. Na unikome na unitue. Nonsense.
You missed the spot.
Oh. Hanan Flushable Wipes. Absolute clean.
Imagine sasa mmeniweka kwa mode ya matusi and I didn't come to do that here. In fact, I wanted to show you my progress. Eh? I'm doing so well. Mnaona korido karibu inabaki empty.
I'm doing so well. Mnaona vile corridor nimejitahidi. So imebaki tu only, imebaki kidogo nimalize. Yeah, I've been doing that since morning. Maringo nayo. Maringo gani tena? Bila nyash tunaenda. Mi niko na nyash. I'm even struggling to cut down my weight. For your information, ati nyash, ati bila nyash tunaenda. Me, I'm struggling with kukata nyash. What are you telling me? We get us in. Me, I get good. Danke. Ninapendeza. Uzee ndio imecatch up na mimi, guys. I don't know what to do with this. Tukunywe dawa gani turudi 20s? I miss my 20s.
Ey, hallo? Ey, du guckst einfach so YouTube ohne
Wako wengi. Umewaona? Collagen. I ordered something from Amazon ya kupunguza uzee. Nitawaonyesha ikifika. 1.9. Watu wako hapa wengi juu hawana kitu, sijui hakuna mtu online, things like that. Anti-aging cream. No, I want to try taking tablets. Nitajaribu kukunywa tablets. Hatuna kazi. Kwa nini hamna kazi? Collagen. I don't need light skin. I'm already light skinned compared to the African skin, the normal African skin. Mimi ni light skin. Sema one term, two term. Poa. I miss you. I miss you too. Collagen ya anti-aging. Okay. So I buy collagen. Collagen si ya ku light skin. So okay. So I buy it. Ninunue collagen. I start taking collagen. Tupike. I've already cooked for my kids. Me, I'm cutting weight, so I'm not eating. Jana sikukula, leo sijakula. I'm cutting weight. I'm struggling with my nyash. It's too big. And my clothes are not fitting, so sikuli. I've cooked already, but for my kids. Lights ziko wapi hapa? Nikishita. You know it's dark and ninaishi suburb where my house is surrounded by trees. My whole house, bedroom, kila mahali nyumba yangu imekuwa surrounded na trees. So it feels like jioni na bado ni mapema. Nice chair, thank you. Uko na kgs ngapi? 65. And I'm looking to 60. I want to cut out 5 kilograms. So nina avoid kukula. Ninakunywa chai mara mingi. We miss Pilot. Why would you miss Pilot after almost 2 years of not dating? Mbona una miss? Huyo mzungu aliniacha na nini? Spinal problem. Na tangu aende. Guys, since Pilot left me, nimeshadinywa mara once. Pilot left 2000 2023 early. Yes. Tangu aishie, nishadinywa mara once. Nilidinywa mara once in August when I was in Kenya, and that was it. Guys, sex is not my priority, you know? And some of you think that when I talk about sex, yawa, nitafungiwa account. If I talk about mnyanduano, I'm for it. Mimi nimeachia hiyo mchezo watoto wadogo. Ogeni na mboro, oga na mboro. Na kama unataka kuifikisha hata mpaka kwa koo, Fikisha. Don't let time pass you by, 'cause uta regret. Ukianza kunyauka hivi kama Nyako, ndio unaanza kukua na nyege zingine hazieleweki. Mtu anakukunja kama mkate, anakuweka kwa kona, anakutomba kama mtoto mdogo. Don't try that game. Fanya hiyo maneno when you are still young, you are, wazungu wanasema knackig. Knackig ni eatable, something eatable, something inafanya tak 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 ta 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 ta. Eh? From 19 to 35, dedicate your life to documentation. Kula, oga nayo. Juu ukifika 40 is the new 20. 40 pia mtu uoganga na mboro vizuri. Sasa ukianza kukamata 45, then it is clear that now you have to seek God and repent your sins and live a decent life. Hakuna vile mama wa 45, 46, 47 atapanga line kwa clinic na watoto wa 20. Haieleweki. Hatutaki hizi aibu. Ati Robin anasukuma ile kitu ya watoto na mimi pia nang'ang'ana na yangu. No way. No way. At 45, tamaa ya kuwekwa mjira inafaa kuwa imeisha, guys. And kama unafaa kutembelewa, yani, by the way, it doesn't have to be something that the body really needs. Kusema tu ukweli, guys. So watoto wadogo ogeni na mboro. But the bad thing about you young people, mkioga na hizi vitu mnakula mpaka mkundu. There is a problem. Eh? Everywhere is hole hole. Everywhere inatoa hewa hewa hewa. Hapo ndio mmetushinda tabia. Sisi wakongwe tulikulwa kuma peke yake. Hakuna kutembelea mkundu. The difference between our generation na nyinyi, mnakulwa mpaka mkundu. Alafu watoto vijana, hizi tabia zikuanga, guys. My time. Ati unaona mtoto kijana amefurahi ati anafiriwa mko. By the way, before we go ahead with this story, mumeona Mwiti? Kumbe Mwiti ukula na mkundu. We vile amedara hizo mashavu. Yaani mtu anapewa hapa universe kwenda kutomba wanaume wenzake. Nimeshtuka. Hey! Mwiti anafiriwa na Waarabu Mombasani. Nani alizumu Mwiti? Eh? After birthday universes. Mtoto kapeleka, no wonder Mwiti anapenda nini Mombasani. Watu wa Mombasa si wanapenda mkundu, mkunduo. Mtoto kaoga na mboro. Mwiti kambororeka. Nani hajaona video? Niwaonyeshe. Let me bring my gadget. Hii udaku haitaki nini? Uzembe. Udaku haitaki. Nani hajaona video? Let me open my gadget. Vile Mwiti amenipin kuma kwa Telegram. Kaende kaende, kwani ni kesho? Kwanza nangoja mkundu yako. I'm waiting for this guy's mkundu like yesterday. Wait a minute. Hivi vile tunaenda? Ah, munaelewa hii assignment vizuri sana. Hebu mnipatie hiyo account imeandika Mwiti akidara mwanaume mwenzake utafikiria na dara matiti. Mimi amenipin kuma kwa Telegram. Hii udaku haitaki uzembe. Can you give me the account? Please. We zoom. Hebu mnipatie jina ya hiyo account imeandika Mwiti akidara mandevu. Mkundu inamuuma.
Hebu mnipatie ni pub anaitwaje ile account. Nimeona hiyo kitu sahi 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 sahi. Hapana, I want the original. The original. Alikuwa anajiita Pablo. Let's see. Kumbe kijana anakula mukundu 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 wo. Alafu ati amejitetea hapo ati si unaona nilikuwa namwambia kitu kwa masikio. Kumbe Mwiti is gay. Yawa. Nimeshtuka. Hebu mnipatie hiyo nini? Plagio. Anaitwa Plagio. Plagio. Okay, wait. Kuna watu hawajaiona, nataka kuonyesha watu hawajaiona. Plagio 012 1212. Mwiti anadara mwanaume mwenzake. Akisipati Plagia. Plagia 012. Ndio huyu. Kaeni rada, kaeni rada. Nani hajaona vile mwanaume anadara mwenzake, alafu anajitetea ati alikuwa anamwambia kitu kwa mwasikio. Ebu kaeni. Amedara huo chali, yaani na roho yake yote. Unajua, amniski, you are not hearing me. Refresh. Ha? Si mnapenda chai? Atiweka slow-mo. Mtu anawekange slow-mo hizi video za TikTok. You can put it slow motion. Hii video na long press. Eh? Long press. Eh? Weka, mimi sijui kuweka nini slow motion. Hiyo kivyenu na huko. Me, I was talking about something, alafu nikakumbuka hii video ya Mwiti nimeona saa hii. Hey, no wonder kijana wetu wanapenda nini Indian Ocean. Eh? Eh? Mi najuanga Mwiti long press the screen. Alafu sisi tushajua Mwiti anapenda mrengo ya pili. Hiyo tu. We just needed one day, one day mtu atuletee hapa evidence that this guy is not straight, and we have seen it. I'm convinced. I'm convinced through this one. I'm very convinced. Hamwezi kutuambia mlikuwa kwanza hiyo group yao hata kuna demu. That is boys meeting, boys club. Anyway, haituhusu. Haituhusu wedding. Guys, that was not my nini, my topic. Nilikuwa naongea nini kabla ni umehang? Nimehang. Nimehang.
Patelo wedding. Who is Patelo? We, mi sijuani na hizo vitu zenu za Kenya. Patelo ni nani sasa? Who be that? Patelo ni nani? Who be that? Mi simjui. Good moods. Dankeschön. Ilikuwa wedding ya Patelo. Who is Patelo? Mi simjui. Me, I don't know Patelo. I'm sorry. Simjui. I don't know that person. Ni dem ama ni chali? Good moods, Dankeschön. I know nothing about that you are Patelo. Guys, mimi ni content creator living out of Kenya. Sawa. So I can comment on things going on kwa wale watu ninawajua. I only know Mwiti kwa hiyo video. Hizo zingine pelekeni mabloggers wa Kenya. Sawa. Mi niko Mayu. I live in Germany. That is the difference. Hata mkichamba manguo zangu, my clothes are bought in euros, not in Kenya shillings. Sawa, mnavaa nguo za $20, 3500 na bado mna bargain. We don't bargain in Europe. We don't bargain. Sawa? And then we buy, we put on original leather. Sawa? Hapo ndio kuna tofauti kidogo. Naomba kila mtu akae kwa mrengo yake. So where were we? Story was about generation. Yeah, generation ya sasa wanapenda kutekerenywa mkundu, and it's going to be a problem because in the next 10 years, in the next 15 years, these Gen Zs, most of them are going to need wheelchairs. Yeah, most of you are going to have hii ugonjwa ya hauji uskip spinal cord ikifunction. Wengi wenu wanaenda kuvaa Pampers in the next, wacha niwapatie 15 years. Yeah, we are going to have a big problem of wheelchair around the world. Kufirwa mkundu iko na effects zake. Long term use of mkundu, long term use, wrong use of your ginene sewage pipe is going to bring you a permanent what? Permanent decapitation, something like that. Permanent decapitation or permanent disablement. English si lugha yangu. Aki guys, we talk too much German huku mpaka unafikiri unakula mahindi. Vigetashta. Klaus. Majirani wewe Wolfgang. Hii lugha ni tatizo. Eh? Renata. It is really, really, really confusing. Switching from German to English is a problem, you know, after staying here for so many years. Si rahisi. You should even be glad that I can communicate with you guys in Swahili fluent without struggling. Because we ni ukweli. Yeah, it's true. German inafanyanga English, you forget English because kuna vile ziko related. The Germans twisted English into German, you know? So kuna vile iko related na kuna vile hazisikizani. So it's a problem.
This is out with the old and in with the new. This is M-Pesa on
You have stayed there for how many years? Don't worry, baby girl. The thing is, I've spent half of my life in Europe.
Since I was a teenager. So half of my life I spent, not half of my life, first trimester of my life I was in Kenya, where I was born. Then I went to nursery school. Then I went to primary. I went to high school. When I finished my high school, immediately I tarmacked my kuma in Kenya for 2 years. Then I departed for a white man's land. And ever since I've been in Europe. So you can calculate, half of my life has been in Europe. And I will be glad to leave Europe now because hiyo maisha ingine imebaki kidogo. I think 10 or 15 years I should come back to my country and do something productive with my life. Yeah, so sijakaa Kenya hivyo yenye naweza sema I know about Kenya. I was raised in a boarding school somewhere in up country, Ushago. So maisha yangu mingi ni nimekaa Europe, guys. I lived in Europe and yeah, that is the truth. Mumeacha kuandika. Umesikia story ya Richi Adore? Hata sitaki kusikia. Usiniletee watu kama hao kwa comment section yangu. Hata kama kuna story hainihusu. Leta story nyingine tukule. You want to visit Europe as well? Welcome. Europe is beautiful. The only problem you will have is being lonely. But Europe is very beautiful. It's a beautiful, clean place. Yeah. Imora Gayawa. You landed here yesterday. You are welcome. Crew ya pale JKIA Lufthansa wamekugotea. Lloyd, nimekugotea back. Greetings from Germany. Visit China. Maybe I will. China is very developed, more than America and Europe. If you want to discover technology, go to China. The problem is the language. But had it be that Chinese speak English, I think all of us, we will go to live in China. And then their culture also is not my thing. The Chinese, they are in their own world. Alafu pia mboro zao ni ndogo, wanafuga mavuzi mingi mpaka mboro inapotea ndani ya mavuzi. That's why they are not my thing. I cannot fall for a Chinese man. Na ukipata ule ako na mboro kubwa, ni hii mkono yangu. God hajawa bless na mboro. Alafu wanapenda kufuga mavuzi.
Mama,
Yes.
Liegt mein Fahrrad im Keller?
Wie dein Fahrrad?
Ja, mein Fahrrad oder irgendein Fahrrad.
Die alle Fahrräder sind kaputt.
Nein, mein blaues nicht.
Ich weiß es nicht.
Hast du es aber mitgenommen oder weggeworfen?
Keine Ahnung, geh mal gucken, ich weiß nicht.
Ja, okay.
Und meine Karte ist auch weg, ja? Meine Fahrkarte, meine Deutschland-Fahrkarte. Einfach so.
Vielleicht liegt es bei meinem Vater.
Mute yawa. Because of why? Uliwahi date Chinese? Ai, mi si nilikuwanga malaya. Si nilikuwa nauza kuma. Yawa. Ni nani hatukumtembelea kwa streets? Umesikia Amber Ray ameachwa na Rapudo. Because of why? Rapudo amechoka.
Hiyo story ya Amber Ray nitaichambua nikisikia vizuri. Mi nimeona tu watu wamepost captions, caption Amber Ray Rapudo, Amber Ray Rapudo. I will not be quick to comment kwa hiyo story yao juu I don't know if it's true. Let us wait and see. Ni rumors, na si Obinna atafurahi vile Obinna huwa ana nini, amekufia huyo demu. Obinna jai get over Amber Ray, hizo matako za Amber Ray. Obinna anaweza furahi. The only disadvantage ya Obinna, he's a mean guy. He has the money but he does not treat women with his money. Hiyo tu ndio kuna shida. You know Kenyan ladies liked to be treated. Obinna wangana do, lakini we huyo jamaa si ni mean. Hata afadhali aende kwa salon ashukwe mavuzi na uto tu pesa twake. Court case loading. But do I care? Obinna ni mstingy. Anapenda kunusa matako za watu wako na pesa. Kama uto tumacho twake. Charaz. I am the only legit person that can go and ask Andrew Kibe. Andrew Kibe will tell you, hey, wacha kutetemeka. Nataka unicharaze kama Nyako. Kaende kaende. Mi naweza charaza ulazwe. I beg. I can decapitate. The address me. Oh my God, alafu. Ati nicharaze. Kwa nini niwacharaze? Mi sikukuja hapa kucharaza. I came here to make fun, guys. Na hata mtumi money gun. Money gun zenu ziko wapi guys? Can you please host Kibe? Kibe sijui aliendanga wapi. I don't see him anymore. I don't know where. I saw him at the Jomo Kenyatta Airport. Yes, I saw him. Na unajua anajificha jificha, huwa anavaa nini hizi vitu za Waislamu. I don't know why. Since then, I don't know where he got. I don't see him more. Ako Diani, ako FB, he is around. Okay. Nicharazi Obinna kiasi. Oju Obinna hajanikosea. You know, I don't want things that are gonna land me into court cases, guys. Mnajua I am in jeopardy as we are talking. I am jeopardized by everything I say and how I say it. I don't want people crying for me, oh, because I have hurt their feelings. So, I beg. Ebu, hata tukicharaza, hatucharazi na jina, tunacharaza with pseudos. Yeah, guys, mjue I have not court cases loading, but I am a target. People are targeting to take me to court. Because, you know, if you are on social media, if you don't want to be charazwad, funga computer, wachana na mambo ya social media. Otherwise, crossfire lazima itapita na wewe. You will be my lawyer. Yeah, people are targeting to take me to court. And I am avoiding that, guys. It's loading, but I am a target. People are targeting to take me to court. Because, you know, if you are on social media, if you don't want to be charazwad, funga computer, wachana na mambo ya social media. Otherwise, crossfire lazima itapita na wewe. You will be my lawyer. Yeah, people are targeting to take me to court. And I am avoiding that, guys.
Tutacharaza ndio, but with pseudonym. Sitakuwa na mtu tu naweza taja jina ni Obinna peke yake. And he knows why. I already explained myself why Obinna turns me off. Anytime, any day. Obinna lazima nitamcharaza. Tucharaze kwa umbali. Rapudo, Rapudo. Kwani mnangojea kukatia Rapudo guys? Kwani Kenya mzima inangojea Rapudo? Rapudo ameachana, Rapudo ameachana, Rapudo ameachana. Amtakii Amber Ray utamu ama amechoka na utamu? Si wameoana ama they are married or something. I don't know. I don't know about this Rapudo guy guys. Mi nimeona tu akitrend recently na history ya Obinna, when Obinna I don't know did what. But actually I know nothing about them. I think he's a handsome guy. Yeah. I think he's a handsome person.
Bye bye.
Choose.
Guck, ob er ein Fahrrad Wenn er ein Fahrrad haben,
It's a come. He's a quiet guy. Na ako na do. Ako na do. Amechoka. Huyo nani ako na do? Huyo chali. Ako na pesa. Ebu acheni niende kwa jikoni guys. Nimekaa hapa kama yatima. Acha niende kwa jikoni. Tukae hapa guys, tupige story. Hadithi hadithi. Ni clout. Ako na do. He's loaded. Okay. Anafanya kazi gani? You know, someone that is loaded in Kenya is not considered loaded in Europe. Yeah? Because 1 million in Kenya shillings is a mere 6,000 euros in Europe. So be careful when you tell me somebody is loaded. You tell me somebody is loaded. You tell me somebody is loaded. Mike Sonko. Na Mike Sonko pia uto tudotu wake atatuexplainia siku moja vile alizipatanga. Otherwise, ni wash wash. Lenga aki hiyo story. Hapana, mi story sitalenga. Hebu muniserve na hiyo story nisikie vizuri. Anafanya kazi gani? Social media ni ya umbea, silengi. Wewe shuka uende. Mi nasikia story. Patelo ako kwa Obinna. Who is Patelo? Me, I don't know Patelo, guys. Patelo ni nani? Who be that? Rapudo. Sincerely. I just know that he's a handsome guy that is in a relationship with some beautiful Kenyan socialite. Yeah, that's it. I know nothing about that guy. So siezi comment. I cannot talk about him. I don't talk about people I don't know. He sells cars. Ni wash wash. What is wash wash, guys? Ana wash nini? Ni wash wash. Wash wash ni kila mtu Kenya. Kwanza mostly politicians. So msituletee hapa story ati ni wash wash. Politicians do that a lot. Anyway, why are we interested in somebody's income? Income. Ni bwana ya mtu, Inatuhusuaje? By the way, hebu wacha ni raise standard kidogo. I behave like somebody who lives in Europe na ako na kazi yake na ana mind business yake. Why would Rapudo be my business? I beg. For heaven's sake. Mwizi. Mimi the only person I will go after kama ni mwizi ni Obinna. Au wengine ni others. Hainihusu. Only Obinna is my business. The rest pass. Dinaisha. And Jalas. Jalas pia ni wasiwasi. Obinna suffered. Only Obinna. Scandal ikishika Obinna, I'm after him. Obinna pekee. Wengine ni pass. Hainihusu. Let them be. Mimi Rapudo is was, Rapido is akenango, hainihusu. I think he's a decent guy. Looking at the videos that this socialite girl posts for us on social media, I think he's a decent guy. That is my opinion. I think he's a decent guy. Anapenda nyash. Anapenda matako. Yeah. That is my general opinion about huyo Rapudo wenu. Otherwise, there's nothing I can say about him. Nothing bad. He's a handsome guy. Yeah. Mimi ati ni mwizi. Hey, si mko bitter? Kwani mnamtaka? Mbona mko bitter hivyo? Wacheni kutamani mabwana za wenyewe ati ni mwizi. Kama anakula na Lavington analipa 2K, ulikulwa. Hiyo ulikulwa. Na mnafikiringi hao wadosi wao wanalipa mnyandwanu. Hata ukiwapatia free watakula. Nilikuwa kwa hiyo biashara najua. They will never give you their money. Oh. Hmm? They eat. These things they eat well, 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 but they will never pay you your worth. So mkikuja hapa kuwastaki haituhusu. Kwanza ngono, mtu anapiganga bei kabla uingie gari ya mtu. Unapiga bei na unakaa rada na mchele yako asipokulipa. Asipokulipa ni akunywe mchele na kaende kaende. Kwani ni kesho? Ninyi ndio mtafundishwa kuuza ngono hapa. Ati analipa 2K. Nasikia game yake iko chini. Malaya washatombwa. Hey. Yaani mnatombwa alafu mnakuja kuleta hapa story vile game ya mtu iko down. But Kenya is a big bedroom. Kenya is the only country where there is no way mtu atoshelezwi kwa bedroom yake na aiachie hapo. Kenya kama bwana hakutoshelezi, hata gate man can do that work. Unapita na watchman ama unapita na nini, unapita tu na anything. Kenya is a big bedroom, sio kama Europe, kama hauna hauna. Huku ndio ni kunoma, kama hakuna hakuna. Sisi tu, mi niliona mboro last lini, I can't even remember and I don't even think about it, guys. That is Europe for you. Yeah. Kenya is a big bedroom. Hakuna mtu analala njaa. Njaa ya mboro hakunanga Kenya. Mboro na pombe. Mboro, pombe, kuma tunaongoza.